Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa MOI TV, karibuni tena katika kipindi chetu mahususi cha Health Matters. Tunatumaini kwamba kipindi hichi kinawanufaisha nyie pamoja na majirani zenu, familia na jamii nzima kwa ujumla. Leo hii tutakuwa na daktari bingwa kutoka Taasisi ya Mifupa MOI, na leo tutakuwa tunaongelea kuhusu moja ya saratani inayoshambulia uroto na mifupa. Tutakuwa pamoja nami Dr. Consolata Shayo, na kaa chonjo, kuna mambo mengi sana utajifunza siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana Dr. Consolata. Kwa majina naitwa Albert Macha, ni daktari bingwa wa mifupa na upasuaji wa nyonga na mgongo kutoka Taasisi ya Tiba ya Mifupa na Mishipa Fahamu MOI. Na leo kama Dr. Consolata alivyotambulisha, tutakuwa tukiongelea saratani hii ambayo inaathiri watu wengi na tutasikia mengi katika kipindi hichi. Kwa hiyo napenda mtege sikio na tutasikia mengi na tujue jinsi ya kuelimisha jamii yetu ili watu waweze kujua dalili zake mapema na kupata tiba mapema, kwani ni moja ya vitu vinavyochangia matokeo mazuri ya tiba yake.
Asante sana Dr. Albert. Hebu niende kabisa kwenye maswali. Hebu tueleze kwa ufupi haswa, yani huu ugonjwa ni ugonjwa gani?
Saratani hii ya uroto na mifupa naita multiple myeloma ni moja ya saratani zinazoshambulia mfumo wa damu na mifupa ambayo hupelekea mabadiliko katika mwili wa binadamu, ambako saratani hii huanza peke yake, hakuna chanzo chochote kinachohusika na uanzishaji wake kama zilivyo saratani nyingi, lakini imekuwa ikihusishwa na baadhi kwenye tabia za kurithi kwa baadhi ya wagonjwa, lakini pia mazingira ya jamii yetu, mfano watu wanaofanya kazi katika viwanda na mashamba, baadhi ya kemikali wanazokutana nazo hupelekea wao kupata, imeonekana kwenye watu wanaofanya huko kuna uwepo huo wa ugonjwa huo kwa wingi zaidi, ile hali hakuna sayansi kabisa inayothibitisha kwamba hicho ni chanzo kikuu cha kupata saratani hii. Lakini pia maambukizi mbalimbali kwenye mwili wa binadamu ambayo huwa inahusishwa na magonjwa ya kuvimba mwili, inflammation kwa kitaalamu, hupelekea baadhi ya watu kupata ugonjwa huu wa saratani ya multiple myeloma ambao hushambulia uroto na mifupa.
Asante sana. Kweli umeeleza kitaalam kwa kifupi. Na naomba tueleze ni rika gani haswa kuathirika na ugonjwa huu?
Tafiti mbalimbali zilizofanyika duniani ambazo zinaangalia watu wanaoathirika na ugonjwa huu, asilimia kubwa ya watu wanaoathirika na ugonjwa wa saratani hii ya multiple myeloma huwa ni watu wenye umri wa kuanzia miaka 65 na zaidi. Licha ya hivyo, pia watu wenye umri mdogo mpaka miaka 45 pia wamekuwa wakikutwa wanaathirika na saratani hii.
Sawa.
Na wanaume huathirika zaidi kidogo kuliko wanawake, lakini pia watu wenye asili ya weusi huathirika zaidi ikifuatia na asili ya wazungu, then watu wenye asili ya bara la Asia. Kwa hiyo ni saratani ambayo sisi watu weusi inatuathiri pia, na hata hapa nyumbani tumezidi kuona kutokana na ongezeko la serikali yetu kuongeza utaalamu wa kupima na kugundua magonjwa haya ambayo yalikuwa yakisumbua zamani, tumeona tukiongezeka idadi ya wagonjwa tunawapima na kuwagundua katika jamii zetu za hapa Tanzania.
Sawa sawa. Asante Dr. Macha. Na ni dalili zipi sasa ambazo mtu huzipata au mtu anaweza kaziona katika mwili wake?
Saratani hii ya multiple myeloma mara nyingi huanza kwa kunyemelea polepole, kwa mpaka ifikie wakati mtu anapata kugundua ugonjwa huu. Kwa asilimia kubwa ya wagonjwa wanaokuja hapa kwetu taasisi yetu ya mifupa MOI huwa ni watu ambao wameshapata mvunjiko ambao ulimetokea kirahisi tu, kwamba alikuwa anatembea kidogo, ananyanyuka tu hapa kwenye kitanda au kwenye kochi, akasikia maumivu kidogo na mara hawezi kutumia mguu wake. Kuja hospitalini tunafanya x-ray, tunakuta kwamba ana mvunjiko, na mvunjiko huu sio wa kawaida kama ule mtu anayeanguka kutoka hapa kwenye gorofa au kwenye ajali. Unakuta ni mvunjiko ambao kwenye picha unaofanya mwanzoni ya x-ray unakuta ule mfupa hauna ubora wake wa asili, kwamba umekuwa dhaifu kidogo, na ndio maana akapata ule mvunjiko pale bila kutumia nguvu kubwa.
Sawa.
Lakini licha ya hapo, ukimuuliza sasa mgonjwa kwa undani zaidi, ataanza kuanzia, lakini pia nilikuwa napata uchovu kabla ya hapo, nilikuwa nasikia maumivu kwenye mifupa na viungo. Baadhi ya watu kutokana labda na saratani hii inashambulia mfumo wa damu, huwaga damu inapungua. Kwa hiyo utaanza dalili za upungufu wa damu mwilini, kizunguzungu, mapigo ya moyo kwenda haraka haraka, lakini pia huenda mbele zaidi na kushambulia kwenye mipingili za mgongo.
Sawa.
Kwa hiyo mwingine anakuambia nasikia maumivu ya mgongo, nasikia ganzi kwenye miguu, kwa sababu ikishambulia pingili za mgongo pia inaweza pelekea kukandamiza ile mishipa ya fahamu ambayo hupita kwenye uti wa mgongo kwenda kupeleka taarifa kwenye miguu na mikono.
Sawa.
Lakini licha zaidi ya hapo, dalili nyingine, mgonjwa anaweza akaja kukwambia anapata hitilafu kwenye mfumo wa kukojoa, kwa sababu damu huzunguka pia kwenye figo zetu, na moja saratani inavyoenda, zile chembe chembe za mifupa inavyomong'enyuliwa hupelekea pia kuharibu mfumo wa damu. Kwa hiyo mgonjwa mwingine akaja kwamba mfumo wake wa mkojo umeathirika tayari.
Sawa.
Kwa maana yake anaweza, yani maana yake ulivyoeleza ni zaidi ya vitu vinne au vitano mtu anaweza akaviona katika mwili wake.
Sahihi kabisa, ni dalili nyingi mbalimbali zinaelekea. Na tena kwa wenzetu wazungu, baadhi pia kutokana na chembe chembe hai ndio husaidia pia mtu damu kuganda na vitu kama hivyo. Waga mgonjwa anakuambia nikijigonga kidogo damu inavimbia, au mwingine nikikaa tu nikijichubua kidogo damu inatoka nyingi sana, kwa sababu moja chembe chembe hai zikiathirika zile, baadhi yake husaidia kwenye kugandisha damu mwilini. Kwa hiyo zikiathirika na mgonjwa anapata madhara ya mwili kushindwa kugandisha damu vizuri mwilini.
Wow. Wow, sawa sawa. Asante. Na ni utambuzi gani na vipimo gani haswa ambazo hufanyika pale mtu anapofika sasa kwenye kliniki yenu au anapofika kwenye hospitali ya Taasisi ya Mifupa MOI? Yaani mnafanya vipimo gani na unaziangalia sasa zile dalili zipi haswa? Kwa sababu sasa kama umeeleza vitu vyote hivi, maanake daktari unachagua sasa kipimo gani cha kufanya.
Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kuangalia tu jinsi ugonjwa unavyokuja, ni ugonjwa ambao una changamoto nyingi. Kwa hata tunapoanza kufanyia matibabu, kuna yale vile vipimo vya msingi vya kuthibitisha ugonjwa ni huo, saratani ya uroto na mifupa ya multiple myeloma, na kuna vile vipimo vingine vya ziada vya kuangalia athari nyingine ambazo ugonjwa huu hushambulia ili kuweza kumtibu mgonjwa kama kwa pamoja yake ile tunasema in totality.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa vipimo vya msingi vya kwanza, kwa sababu wengi tumeshasema wanakuja na mvunjiko, lazima tutafanya x-ray. Lakini tutafanya x-ray ya ile sehemu aliyokuja na maumivu au kuvunjika, lakini pia huwa tunaenda mbele tunafanya x-ray za kuangalia sehemu nyingine za mifupa kama zimeathirika, ambao mara nyingi tunafanya x-ray ya fuvu la kichwa, tunafanya x-ray za uti wa mgongo na x-ray za mifupa mirefu ya miguu na mikono.
Sawa. Sawa sawa.
Tukitoka hapo tunaenda mbele sasa kuangalia, kwa sababu tumesema ina mfumo pia wa damu, tunaenda kwenye kuchukua vipimo vya upande wa damu. Tunachukua damu kuangalia seli hai nyekundu, nyeupe na zile za kugandisha damu ziko kiasi gani, ambako zikiwa chini ya kiwango chake tunajua tayari ni kiashiria kingine kwamba inawezekana mgonjwa ana saratani hii ya uroto ya multiple myeloma.
Sawa. Sawa.
Tunaenda mbele zaidi kuchukua vipimo vya kuangalia ufanyikazi wa figo, kwa sababu pia tumegundua figo zinaathirika. Tunaenda mbele tunachukua vipimo vya kuangalia wingi sasa wa zile seli zenyewe zinazoathirika ambazo tunasema ni monoclonal cells. Tunaangalia kiwango chake zilizoko kwenye mwili wa binadamu, ambako zikizidi huwa ndio kinaenda kuashiria kwamba hii ni saratani ya multiple myeloma na sio nyingine ambazo zinakuwa na ishara kama hizo. Pia tunaangalia zile viashiria vya mwili kuvimba, inflammation mwilini, ESR, CRP kwa majina ya kitaalamu.
Sawa.
Pia tunaenda mbele zaidi kufanya vipimo vya ndani zaidi, kuchukua sasa sampuli ya mfupa au sehemu ya mwili ambako imeathirika zaidi na ile pale saratani hiyo ambayo tunaita ni biopsy, ambayo tunachukua biopsy, au kwa kitaalamu pia tunaweza kuchukua ile ambayo sio ya kupasua, ya kunyonya kutumia sindano, tunaita aspiration, bone marrow aspiration cytology.
Sawa. Sawa.
Tunaenda maabara, tunatizama sasa kwenye darubini, je, seli hizi zilivyoathirika zina vile viashiria vya saratani hii ya multiple myeloma?
Sawa.
Alafu baada ya hapo sasa pia mbele zaidi kuna hadi kutumia vipimo vya MRI, kwa sababu tumesema uti wa mgongo pia huathirika, na MRI ni moja ya kipimo ambacho kinaangalia hali ya uti wa mgongo na yale mazingira yake. Je, mgonjwa huyo anakandamizwa mishipa ya fahamu, na je atahitaji tiba tofauti na pale kilichomleta mwanzoni, kwa sababu wengine tunakuja ni maumivu na uchovu peke yake. Kwa vyote hivi tukivijumlisha pamoja sasa ndo Umoja wa Afya Duniani WHO ina viashiria vyake.
Sawa.
Akiwa na dalili ngapi kati ya hizi, asilimia kubwa ni ugonjwa huu na tiba yake huanza papo hapo. Ndio.
Sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa sababu kwa jinsi unavyoeleza ni maana yake, yani madaktari kazi ambayo mnaifanya, mgonjwa akija na dalili hizi alizozieleza, haumtibu tu kwamba ni mfupa tu kwamba umevunjika, lakini maana yake mnatibu kila kitu, utacheki mpaka figo, umeniambia mpaka utafanya x-ray ya fuvu. Yaani maana yake kuanzia kichwa mpaka miguu, yani anapimwa kila kitu.
Sawa kabisa.
Safi sana. Ndugu watazamaji, naamini mnasikiliza kwa umakini kitu ambacho Dr. Albert Macha anatueleza leo kuhusu hiyo moja ya saratani ambayo inashambulia uroto na mifupa. Hatujamaliza. Na je, kuna matibabu? Na kama yapo, ni yapi? Maana unavyoeleza kama ni ka ugonjwa fulani hivi, yani ka saratani fulani hivi. Hebu tueleze, kuna matibabu?
Asante Dr. Consolata. Na kama ilivyo saratani nyingine zote, pia hii ya multiple myeloma ina matibabu yake, na matibabu haya huanza kwa kwanza kutibu dalili zilizomleta mgonjwa, alafu kisha kumpatia tiba ya kutuliza kasi ya saratani.
Sawa.
Kwa bahati mbaya sana, mpaka tunapoongea leo hii mwaka 2022, karibia mwisho wa mwaka, bado hatuna tiba ya saratani hii ya multiple myeloma popote pale duniani. Ila tiba zilizopo mpaka sasa hivi Ni kupunguza kasi ya ugonjwa na kumuongezea mgonjwa miaka ya kuishi bila makali ya ugonjwa kumzuia kufanya shughuli zake za kila siku.
Sawa.
Kwa mfano sasa, kwa wagonjwa wengi ambao huwa wanakuja hapa kwetu ambao tayari bahati mbaya sana huja na mvunjiko tayari wa sehemu yote ya mfupa, iwe kwenye mikono, miguu au pingili za mgongo, tiba ya kwanza huzingatia kumwezesha mgonjwa kuja kwenye hali ya kumwezesha sisi kutibu ule mvunjiko ili angalau aweze tena kusimama, kwa sababu tunajua wagonjwa wakikaa wamelala muda mrefu wanapata pia madhara mengi zaidi. Kwa lengo ni kumrudisha mgonjwa aweze kuwa anatembea tena, anajaribu kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo zitamtoa kwenye mawazo ya kuwaza tayari ana saratani.
Sawa sawa.
Kwa kama ni amevunjika mgonjwa atafanyiwa vile vipimo kama tulivyosema awali, na lengo ni kutibu ule mfupa kwanza, ili kuunganisha.
Sawa. Sawa.
Mara nyingi tunatumia vyuma vya teknolojia, vyuma vya ndani, mgonjwa aweze kusimama. Sasa baada ya hapo tunaenda kwenye upande wa saratani yenyewe sasa, ambapo sasa kutokana na ile tunavyochambua dalili alizonazo na kiwango cha ugonjwa umefikia wapi, baada ya yale majibu kuja, tunaanza kwa kutibu wagonjwa wanakuwa wa aina tatu.
Sawa.
Kuna wale ambao wamegundulika chini ya miaka 45, ambao hawa lengo kuu la tiba na huaga pia wanaonekana wanapona vizuri zaidi, ni kuongezea maisha marefu zaidi. Kwa tiba yao inakuwa ni ya kwa sababu bado wana afya na wanakuwa na mwili unaweza kuvumilia zile tiba, sababu tiba zile zinakuwa zina nguvu sana, zinamchosha pia mwili. Kwa wale chini ya miaka 45, ikitokea bahati mbaya amepata huo, tunatumia ile dawa za aina tatu tofauti za kupambana na chembe chembe hai zile zinazoliwa, kusaidia mfupa kujijenga na vitu kama hivyo kwa nguvu zaidi. Na kuna wale wa katikati ambao wanagundulika, lakini wakuta sasa hawafikii kiwango cha kupata ile tiba kama wale vijana zaidi.
Sawa.
Na kuna wale ambao wanagundulika sasa wazee tayari zaidi ya miaka 65, kwa ambao miili yao ile tiba nzito huwa inaletea madhara makubwa zaidi kuliko faida kwa saratani ile. Kwa hiyo wanapata pia aina tofauti ya tiba. Kwa hiyo ila ni mchanganyiko wa dawa za kunywa, dawa za kuchoma pamoja na tiba za mionzi pia, kwa sababu ni saratani, mionzi inasaidia kwenye kutibu saratani hizo.
Sawa.
Kwa hiyo ukishachagua mgonjwa wako, baada ya hapo unamweka kwenye matibabu yale na kumfuatilia sasa kuona matokeo yake, anapata nafuu gani, kwa sababu lengo ni kwamba kama anapata nafuu, vile viashiria ambavyo ulivyoona kwenye vipimo vya awali kama damu kuwa chini imepungua, ianze kupanda.
Sawa.
Ule wingi wa monoclonal cells zile ambazo ni M cells ambazo zimezidi mwilini mwake zianze kupungua, kwa sababu zile zinashambulia mifupa na kuua hizo chembe chembe nyingine kuzibadilisha kama saratani nyingine zinapokuwa.
Sawa.
Kwa zikipungua inakuwa nafuu.
Sawa sawa.
Zile markers za inflammation kama CRP na ESR zitakuwa zinaanza kuonekana zinashuka. Kwa unajua tiba yako inampeleka mgonjwa kwenye hali bora zaidi. Na pia baada ya hapo sasa ni kuanza kushauri jamii kwamba ile mlolongo mzima wa tibabu ni ya muda mrefu na mgonjwa anaweza kupata nafuu kubwa sana katika kipindi hichi, akakaa miezi 6 hadi mwaka anajisikia vizuri, lakini kwa sababu ni saratani na haiponi, akaona ghafla tena dalili zimerudi upya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hivyo. Kwa hiyo ni mlolongo wa matibabu ya aina mbalimbali.
Sawa.
Ndio.
Na je, sasa kama umeshaelezea matibabu ya kihospitali ya kitaalam, je, kuna namna gani nyingine mtu anaweza akaamua kwenda kuishi ili walau saratani hii, kwa sababu umesema yani maana yake inawezekana ugonjwa unaweza ukarudi, si ndio?
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa hiyo maana yake kama nimeshatambua kwamba ndugu yangu au jirani yangu amepata hii shida, nikamfanyia matibabu yote hayo, je, kitu gani sasa akifanyie kama marekebisho katika maisha yake anavyoishi, chakula, kazi, yani vitu gani ambavyo unaweza ukamshauri mtu kama huyu?
Kwa kusema kwa haraka haraka, ugonjwa huu hauzuii mtu aina ya vyakula. Utaruhusiwa kula kama kawaida vyakula vyenye mchanganyiko wa kutosha kupatia virutubisho vyote vya kila siku vya mwilini vinavyohitajika.
Sawa.
Kwa upande wa shughuli itategemea na mgonjwa ameshambuliwa sehemu gani ya mwili wake zaidi. Kama alipata mvunjiko baada ya kupitia matibabu na kufanya mazoezi tiba na kuweza kupata nguvu, kwa mgonjwa atabidi ashauriwe kwamba ugonjwa wako huu, moja ya changamoto zake unapelekea damu kupungua. Kwa hiyo ukiona dalili za kizunguzungu, mwili unachoka, mapigo ya moyo yanaenda haraka, ni vizuri ukaenda hospitali ukapimwa wingi wa damu, kwa sababu wengi kuongezewa damu ni sehemu ya matibabu.
Sawa.
Sasa hivi pia ulimwenguni huko tunapandikiza uroto. Nadhani hata umesikia serikali yetu kwa juhudi za serikali yetu tumeanza Tanzania pia sasa hivi kupandikiza uroto. Kwa hiyo hawa wagonjwa wataanza kufaidika pia hapa hapa nyumbani, hamna haja kwenda nje ya nchi kupandikizwa uroto ambao huenda kubadilisha zile seli ambazo zina jamii ya saratani zipungue mwilini na mwili uweze kujijenga kwa seli za kawaida ambazo hazishambulii mwili wenyewe.
Wow.
Lakini pia sasa baada ya hapo pia elimu kwa wagonjwa wetu. Wanapoenda hospitali, mgonjwa anachoka, ana hizi dalili ambazo wengi huwa tunasema ni ukisikia mtu viungo vinauma, joint, mifupa inauma, nachoka haraka, watu ukimbilia malaria.
Sawa.
Ukikuta malaria imekuwa negative kwamba hana malaria, tusifike hapa ni mwisho wa huyu mgonjwa. Labda ni saa nyingine ni vizuri kumpeleka mbele zaidi kwa wataalamu akafanyia vipimo ambavyo nchini kwetu sasa hivi inapatikana kwenye hospitali zetu kubwa hizi kama Muhimbili. Tukajua sasa, je, kama ni saratani hii, ili iweze kutibiwa mapema badala ya kumwambia wewe hauna malaria akarudi nyumbani au kumpa dawa ambazo hazimsaidii kwa wakati huo.
Sawa sawa. Asante Dr. Macha. Hebu tuachie neno moja sasa kabla hatuja kushukuru kabisa kwa kuwa pamoja nasi. Hebu tuachie neno moja kwa sisi tunaotazama na kwa wale ambao tutaenda kuwafikishia zaidi ya elimu hii. Tuachie neno moja.
Mimi nasema kwamba nchi yetu kwa sasa hivi tuko katika sehemu ambayo magonjwa mengi ambayo miaka 10, miaka 15 iliyopita ilikuwa haiwezi kugundulika nchini na ilikuwa matibabu yake ni changamoto kubwa sana, lakini juhudi zilizofanyika na viongozi wetu na sisi madaktari kujiongeza kielimu, kusoma sehemu mbalimbali duniani, magonjwa mengi sasa hivi tunayamudu.
Sawa.
Wagonjwa waache kuwa na imani kwamba labda kuna imani tofauti kama za kishirikina, pale ambako wanafanya vipimo vya awali kwenye hospitali za chini na kuambiwa kwamba hajaonekana shida yoyote. Kuna magonjwa ambayo yanakuja hivyo, unapata madhaifu mwilini kwako ambao kwenye vipimo vya awali inaweza sionekane, lakini kuja kwenye vipimo vya juu kama kuja kuchukua sehemu sampuli ya uroto wa mtu kupima, ugonjwa unajulikana. Kwa hiyo tupende kwenda hospitalini, tuwe na tabia za kwenda hospitalini pale tunapoona tuna dalili ambazo kiafya yetu haiko vizuri, ili tuweze kutibiwa, kwa sababu tumeendeleza hospitali zetu ili tuwatibu wananchi wetu. Asante.
Sawa sawa. Asante sana Dr. Albert Macha.
Karibu.
Ninaamini kabisa kwamba kuna namna leo tumepata kujua sio kila mara unaposikia viungo vinauma, si mgongo umechoka, basi unakimbilia malaria au Panado au kupumzika. Yawezekana kama Dr. Macha alivyosema, inawezekana malaria ikaja hauna, yawezekana ukafanya vipimo vingine vyote kuonekana huna shida, kumbe shida iko kwenye uroto tu pale. Kwa hiyo tusikimbilie sana kunywa hizi dawa za Panadol sijui nini, kwa sababu tu unasikia umechoka choka. Tuende mahospitalini. Na tunaishukuru serikali yetu sasa hivi chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambavyo anaendelea kuipa kipaumbele wizara yetu ya afya. Sasa hivi tunaona wanatuambia kwamba wanapandikiza uroto, kitu ambacho anatuambia Dr. Macha kwamba zamani kilikuwa hakifanyiki. Kwa sasa hivi maana yake Watanzania tuko katika nafasi nzuri sana ya kupata matibabu hapa hapa nyumbani na wataalamu wapo. Usisite kuwashirikisha majirani zako, ndugu zako kuhusu habari hizi, na kumbuka kulike, share na kusubscribe. Kila siku Jumanne tupo hapa hapa katika kipindi chetu hichi cha Health Matters. Asanteni sana, tuonane Jumanne ijayo.